Habari, asanteni sana na tunawakaribisha sana hapa viwanja vya Bunge Dodoma kwenye ukumbi hapa wa ukumbi wa Spika, ambapo leo tunafanya press kuzungumza na nyie kuhusu kuelekea kwetu kwenye Bunge Marathon msimu wa tatu mwaka 2026. Karibuni sana. Jambo kubwa kwanza nataka niwataarifu ni kwamba mambo yameiva, mambo yamekaribia kukamilika na jukumu la sisi kufanya maandalizi kama mnavyotuona, timu ya maandalizi ya Bunge Marathon mwaka 2026 tunawataarifu wa Tanzania wote popote pale mlipo, wananchi wa taifa hili, kwamba maandalizi ya Bunge Marathon yameanza na yamekamilika kwa zaidi ya 100%. Kinachokusubiriwa ni wewe mkimbiaji, ni wewe mwanamichezo kuja kushiriki pamoja nasi. Kama mnavyotuona hapa mbele, kulia kwangu ninaye kiongozi na mkurugenzi kutoka Silent Ocean ambao ndio wadhamini wakuu wa Bunge Marathon 2026, lakini kushoto kwangu pia unaangalia yupo rais wa shirikisho la mbio Tanzania, wa shirikisho la riadha Tanzania ambaye tumekuwa naye na amekuwa na sisi bega bega kwa ajili ya maandalizi, lakini pia tuko na timu ya maandalizi. Karibuni sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zungu, napenda kuwataarifu kwamba maandalizi yamekamilika, vifaa vimeshakamilika na vituo vya kusajili na kuchukulia kits kwa maana vifaa kwa wakimbiaji tayari vimeshakamilika. Mbio zinafanyika tarehe 18 hapa Dodoma na vitafanyika kuanzia, tutaanzia pale starting point yetu na finish point yetu itakuwa ni uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Na kwa sisi kama team tumeweka vituo vifuatavyo ambavyo wewe mkimbiaji na wewe ambaye unatamani kushiriki na wewe ambaye umekubali kuja kukimbia na mbunge wako hapa Dodoma, tunakuomba kama uko Dar es Salaam uende pale Mlimani City, tumeweka kituo chetu pale kwa ajili ya kujisajili na kuchukua kits chako. Lakini pia ukija hapa Dodoma, njoo ofisi za Bunge hapa Dodoma, utakuja kuna gazebo na tenti tumeandaa kwa ajili ya wewe kujisajili na kuchukua kits. Lakini pia ukienda sehemu moja inaitwa Capital Park, wanafahamu Iringa Road, pale utakuta pia kuna eneo ambalo tunajisajili na kuchukua kits. Ukienda pia Jamhuri pale Dodoma, ukienda Shoppers hapa Dodoma, lakini ukienda Safina House hapa Dodoma. Haya maeneo yote ni maeneo ambayo tumeappoint kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya Watanzania ambao ni wengi wamekuwa wakiomba kuja kushiriki pamoja na sisi. Na tukisoma trafiki zetu za usajili hadi dakika hii ni zaidi ya watu 4200 kama na 26 hadi asubuhi walikuwa wameshajisajili tayari kwa ajili ya kushiriki marathon. Na hiyo tunakuomba uje ushiriki pamoja nasi, tunakuomba uje uunge mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha michezo katika taifa letu, lakini pia uje kuunga jitihada za kwamba taifa lolote ambalo halina watu wenye nguvu, wenye afya njema ni taifa dhaifu. Kwa hiyo tunaamini kwa kushiriki michezo mtakuwa ni taifa imara, ni taifa ambalo lina nguvu na ni taifa ambalo tunaamini itakuwepo na maendeleo makubwa. Kwa sisi leo kama Bunge Marathon, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tumekuja mbele yenu pia kwa ajili ya kupokea vifaa ambavyo vinaenda kupatikana kwenye maeneo ambayo tumeyataja. Kwa ndugu zetu wa Silent Ocean, kwanza jamani, tuna kila sababu ya kuwapigia makofi kwa sababu kwa kweli hawa ni simba wa bahari, ni simba wa bahari kweli kweli, kwa sababu wamefanya vitu katika ubora. Ukiangalia medali hii, medali hii haijapatikana popote pale, ni medali standard. Ukiangalia na nembo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unaikimbia ukija unaivaa hii. Hii ni kwa wakimbiaji wote, mtakuja kuipata hii medali na mtaipata. Imetengenezwa na Silent Ocean na imeandikwa kwa kilomita zote 10, 5 na kilomita 21. Lakini pia tuna medali ambazo ni za tofauti za washindi. Unaona kama kuna medali kama hii, kuna medali kama hii. Hizi ni medali ambazo ni za washindi na hata uzito wake umekuwa una utofauti. Kwa hiyo tunatamani sana watu wote muweze kushiriki na muwe pamoja na sisi. Njoo kimbia na mbunge wako. Tunajua ndugu zetu akina Mwijaku wametangaza na kuja kukimbia na Baba Levo. Tunawakaribisha sana sana sana. Kila mwananchi yuko kwenye jimbo fulani, ni fursa yako, ni nafasi yako kuja kushirikiana na wabunge, kuja kushiriki kwenye Bunge Marathon. Hii ni marathon ya tofauti kama ambavyo tulikuwa tumewataarifu. Utofauti wake kwanza, kumbuka kwamba unapata nafasi ya kukimbia na mbunge wako, lakini zaidi unakuja kukimbia makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini tatu, wingi na ushirika wa Tanzania ni mkubwa kwa kiwango kikubwa. Kwa kuna wale watu ambao wanatuuliza, Je, hii inawahusu wabunge tu? Hapana, sio ya wabunge tu. Hii ni riadha na ni marathon ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 mje kushiriki pamoja nasi. Jitihada hizi za kuwa na marathon na Watanzania wanatufuatilia ni jitihada za Mheshimiwa Spika kuona bunge linajenga mahusiano ya ukaribu pamoja na wananchi. Bunge hili ni bunge la wananchi, tumechaguliwa kuja bungeni na wananchi wa Tanzania. Kwa Spika anafanya juu chini kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya bunge na taasisi za mbalimbali za serikali na taasisi binafsi tunakuwa na ushirika nao wa karibu. Kwa mfano, leo tuko live, mahusiano yetu makubwa yaliyojengwa chini ya Azam Media, na tunatumia nafasi hii kuwapongeza Azam Media kwa sababu wamekuwa wakirusha matangazo kuhusu Bunge Marathon, lakini pia Azam Media hata saizi wako live. Lakini pili, siku ya kurusha ya marathon ya tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2026 litarushwa live tukio la marathon yetu kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi kwa takriban masaa matatu. Azam wamedhamini kurusha tukio hili. Ni jambo ambalo sisi pia Azam Media tunawapigia makofi kwamba mnaonyesha mfano kwamba na nyie ni sehemu ya familia ya Bunge la Tanzania. Kwa hiyo kutufikia bunge maana mmewafikia Watanzania wote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha ndugu zetu wa Silent Ocean ambao wametengeneza vifaa hii kwa ajili ya kutukabidhi sasa vifaa sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tuko tayari kuvipokea vifaa vyenu ambavyo Watanzania sasa wataenda kuvivaa. Karibuni sana.
Wewe fungua macho yako. Fungua.
Jamani, tunaona mzigo uko poa eh? Tunashukuru sana. Asante sana watu wa Silent Ocean. Simba wa bahari. Simba wa bahari kweli kweli. Tunakushukuru sana. Hizi ni tracksuits. Tumezingatia size za kila mmoja na kila anayekimbia. Kuna wabunge wenye wamependelewa kidogo kutokana na uwezo wao wa kula, wamekuwa na nani kidogo, kwa hiyo tumewafikiria, lakini kuna wabunge ambao miili yao ni midogo, kuna wananchi ambao miili midogo. Silent Ocean amezingatia kila mtu atapata kifaa kwa size yake. Tunashukuru sana. Asante sana. Na rangi ziko tofauti, inategemeana na rangi unayoitaka wewe, lakini rangi zetu zimeconsider. Moja ni kwamba ukiangalia rangi zetu ni za blue ambayo pia kwenye bendera yetu ya taifa na bendera yetu ya bunge ipo, lakini zaidi kuzingatia kwamba Silent Ocean ni simba wa bahari, kwa hiyo pia inawakilisha maji kwamba wao ni mabingwa kwenye eneo la usafishaji kutokea China na nchi zingine. Karibu. Asante, mna medali. Hii ni rangi nyingine tofauti eh? Okay. Sasa size kama hii tunamwalika Peter Msechu. Nadhani hapa anaweza kaingia kabisa. Peter Msechu hapa anaingia na alituambia Bunge Marathon. Karibu sana Peter Msechu. Nadhani humu mnatosha kabisa. Tunashukuru sana.
Rais wa Shirikisho la Riadha.
Asante sana.
Naomba kwanza nichukue nafasi hii mwenyekiti kukushukuru sana na kamati yako ya maandalizi, lakini vile vile niwashukuru sana wadhamini Silent Oceans kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhusu kuendeleza riadha. Hongereni sana, naomba tujipigie makofi kwanza. Sisi kwa niaba, mimi binafsi kwa niaba ya shirikisho la riadha nichukue nafasi hii tena kuwapongeza Bunge Marathon. Niwaambie tu wazi kwamba Bunge Marathon mwaka huu ni aina yake. Bunge Marathon tayari zimekizi standards zile za kimataifa na tumeshaipandisha hadhi. Tumeipandisha hadhi. Sasa sio level ya national, sasa iko kwenye level ya international. Na tumepeleka kama shirikisho barua za mialiko kwenda nchi hasa wanachama wa jumuiya zetu za Afrika Mashariki, lakini na nchi mbalimbali duniani tumeshapeleka mwaliko na wameconfirm, na tayari kuna baadhi ya nchi wameshajisajili, na mbio yetu kesho kutwa itakuwa na ushindani mkubwa sana, na wanariadha mbalimbali wa kimataifa watashiriki katika mashindano haya, na naamini mbio hii ya Bunge kwa siku zijazo itakuwa zaidi ya itakuwa moja ya mbio bora hapa nchini na itakuwa ni kivutio kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo zuri umeliongelea hapa. Tunalenga sisi kama shirikisho kwenye vijana na watoto. Sasa kama tunalenga kwenye vijana na watoto, ni waombe wabunge, kila jimbo lina vipaji. Tunaongelea swala la ajira. Sasa kwa namna zawadi ilivyowekwa vizuri kwenye mbio za Bunge, Bunge Marathon ni moja mbio ambayo imeweka prize money nzuri sana. Sasa kama mshindi wa kwanza unapata milioni 6. Je, huo ni mshahara wa miezi mingapi wa mtumishi wa umma ambaye anafanya kazi kwa mwezi mzima?
Unaipata ndani ya lisaa moja na dakika 5. Kwa hiyo maana yake ni sehemu kubwa hii mbio hii itakuwa ni sehemu kubwa ya ajira, lakini mchezo wa riadha umekuwa ndio sehemu ya ajira.
Nazo kwenye simu.
Lakini niwaombe wabunge kwenye majimbo yao waje na wale vijana wazuri wanaofanya vizuri kwenye michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, wawasajili waje washiriki mbio hizi.
Leta tu.
Wale vijana tunakuja baadaye kuja kuwarithi kina Simbu na Geay. Wale ndio wakimbiaji wazuri watakao kuja kutuwakilisha kwenye michezo ya Olimpiki, michezo ya Jumuiya ya Madola, michezo ya African Championships. Mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwezi wa 7 inafanyika Uingereza. Na baadhi ya wanariadha wetu ambao wako kwenye timu ya taifa watashiriki bunge hii. Nataka nikuambie tu wazi kwamba timu yetu ya taifa ya riadha itashiriki bunge na wameshajisajili, na bingwa wa taifa Gabriel Geay ambaye anashikilia rekodi ya marathon na hivi karibuni alifanya vizuri, alishinda mbio za Daegu Marathon kule Korea, naye atashiriki katika mbio hizi. Lakini mshindi wa medali ya dhahabu katika mbio za Sao Silvestre kule Brazil mwezi wa 12, Cecilia Panga, naye atashiriki. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwashukuru sana sana, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, lakini vile vile niwashukuru wadhamini wetu. Naomba msisite, tuendelee kuinua mchezo wetu wa riadha. Riadha ndio mchezo ambaye umefikia viwango vya kushiriki michezo ya mwaka huu, lakini mashindano ya Afrika mwaka huu, michezo ya riadha ya dunia ambayo itafanyika Denmark mwaka huu, mchezo wa riadha ndio mchezo ambao umeweza kufikia viwango vya kushiriki mashindano haya. Lakini vile vile mwakani 2028 tuna michezo ya Olimpiki inafanyika Los Angeles. Kwa hiyo bunge imekuwa mchezo bunge marathon umekuwa ni chanzo kikubwa sana kwa wanariadha wetu kufikia viwango vya kushiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa sana. Mimi nichukue tu nafasi hii, naomba upeleke shukrani zetu kwa Mheshimiwa Spika. Bunge letu la Tanzania la mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mchezo wa riadha, hasa mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo niseme tu na nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana.
Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi endelee.
kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo katika kukabidhiana kuelekea kwenye amsha amsha hii ambayo tunaifanya ya Bunge Marathon. Jambo kubwa la msingi kabisa ambalo napenda kulisema ni kwamba sisi watu wa Silent Ocean management nzima ilihakikisha kwamba kile ambacho tulikuwa tunatakiwa kukifanya tumekifanya kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo hilo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kamati nzima kwa ushirikiano kila ambapo tulikuwa tukiongea nao na tukishauriana walikuwa wanatupa ushirikiano wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika pia utupelekee salamu zetu kwake kwa ushirikiano ambao ametupa pamoja na majukumu yake mazito, lakini tumekuwa tukishirikiana naye sana kuhusiana na swala hili. Sisi katika Silent Ocean tunaamini kabisa michezo hususan mbio na michezo mingine inaboresha afya kama ambavyo alisema mwenyekiti. Kwa hiyo na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunajali masuala ya afya kwa sababu tunashirikiana na jamii kwa kila hatua. Na kama tulivyosema awali kwamba marathon ya mwaka huu itakuwa ni marathon bora kuliko marathon zote. Na imani hiyo tarehe 18 watu watashuhudia mambo mengi na mapya. Lakini pia nipende kuambia mwenyekiti, hii sio mara ya kwanza tu itakuwa kudhamini mashindano haya. Tunaamini kabisa kwa sababu malengo yetu makubwa tunajua nyinyi waheshimiwa wabunge mnatuwakilisha sisi wananchi. Na kwa sababu mnatuwakilisha nyinyi kwa uchache wenu, mna ndo fursa kwa Watanzania wote. Ndio maana moja ya matamshi yetu au matamshi unasemaje, kauli mbiu yetu ni kwamba kimbia na mbunge wako.
Kauli mbiu yetu.
Kwa hiyo na sisi tutakimbia na wabunge wetu. Mimi binafsi nitakimbia na Mheshimiwa Spika kwa sababu tuko pamoja.
Ndio bunge wako. Mheshimiwa Zungu.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tuko pamoja kwenye hili, tutaendelea kushirikiana na tulikuwa tunanong'ona pale na rais tukasema miongoni mwa vitu ambavyo tunatamani kuvifanya ni kushirikiana na nyinyi watu wa riadha kuhakikisha pale ambapo sisi tunaweza tukatia mguu wetu au mkono wetu au nguvu yetu kuhakikisha kwamba na riadha nayo inaangaliwa kwa jicho lingine.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo pia tunawaalika wafanyabiashara wenzetu, makampuni na taasisi binafsi zingine ambazo zipo Kuendelea kushika michezo. Michezo ndio kila kitu. Kwa hiyo sisi tumeongea na rais na kile tulichokuwa tumekiongea tutakifanyia kazi, na waandishi wa habari kwa siku watakuja kushuhudia. Kwa hiyo mimi niseme sina maneno mengi, niwaalike watu wote waje kukimbia mbio. Asanteni sana.
Lakini pia kuwashukuru watu wetu, ndugu zetu wa Silent Ocean. Na niwahakikishie watu wa Silent Ocean, Bunge ni mahali salama, ni mahali sahihi kupadhamini, na sisi tunafaidika kufanya na nyie, mkifahamu pia wabunge wanaenda kuambia na wananchi kwamba tunaenda kwenye mbio za Silent Ocean. Tunaamini tutasafisha zaidi mizigo na nyie mabingwa na simba wa bahari. Kwa hiyo Silent Ocean hapa ni mahali sahihi kabisa, na nahamasisha wananchi na wabunge na watu wote, tumieni Silent Ocean kusafisha mizigo kutoka China na kwenda sehemu, utafikishiwa mzigo wako maeneo salama na mambo yataenda vizuri. Sasa kwenye eneo la zawadi, ndugu zangu, zawadi tumepanga kama ifuatavyo. Mbio ni kilomita 5, 10 na 21. Kwenye kilomita 5 mshindi wa kwanza atachukua milioni 2 cash. Mshindi wa pili atachukua milioni 1 na mshindi wa tatu atachukua shilingi 500,000. Lakini hizi mbio tunafuata standards za Chama cha Riadha Tanzania ambazo zimeweka na duniani kote. Mshindi hapatikani tu yule namba 1 hadi namba 3. Tutachukua namba 1 hadi namba 10. Kwa hata yule namba 4 na kuendelea hadi namba 10 nao pia watapata zawadi. Na ni fedha taslim watazipata. Kwa hiyo wajiandae. Lakini ukienda kwenye kilomita 10, mshindi wa kwanza atabeba milioni 3. Mshindi wa pili atachukua milioni 2 na mshindi wa tatu atachukua milioni 1. Lakini ukienda kwenye mshindi wa kilomita 21, mshindi wa kwanza atabeba milioni 6 na mshindi wa pili atabeba milioni 3 na mshindi wa tatu atabeba milioni 1,500,000. Hizi ni zawadi za kibabe. Zawadi za kibabe kwa sababu kwa kweli ukiangalia kwenye marathon nyingi huwezi kutoka hizi, hii ni fedha nyingi sana. Haitoki kirahisi kwenye maeneo mengine. Ndio maana tunakukaribisha, njoo ukimbie na mbunge wako, kwa sababu pia hata mzigo utakaookota ni mzigo wa maana. Karibuni sana. Lakini washiriki wakubwa ambao pia wengine tutakuwa nao. Kwanza kumbuka mawaziri wote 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 watakuwepo. Na kwenye tasnia yetu ya Bunge Marathon iko chini ya Wizara ya Michezo. Ndugu yetu Waziri Christian Makonda, Christian Paul Makonda atakuwepo kuongoza pia msafara huu wa kuhakikisha watu watakimbia mbio, lakini atakuwepo wabunge na watakuwepo na wakimbiaji mbalimbali. Na kauli mbiu yetu tunaendelea kuhamasisha mshikamano na umoja kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunaendelea kumuunga Mheshimiwa Rais mkono ambaye amekuwa ni kinara kulisemea taifa kwamba lazima taifa letu liwe na mshikamano na umoja. Kwa hiyo nguvu yetu ni, na kauli mbiu yetu mojawapo ni kwamba umoja wetu ndo nguvu yetu. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu yetu ambayo tunaendelea nayo. Na niwahakikishie pia Mheshimiwa Spika atakuwepo kwenye marathon hii, lakini zaidi katibu wetu wa bunge ambaye amekuwa ndo kiongozi mratibu wa shughuli hii, ndugu yetu Baraka pia atakuwepo na wabunge wengine wengi. Kwa taratibu zote na mambo yote, na nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wadhamini wengine ambao wamekuwa pamoja na sisi. Tuna NSSF, tuna PSSF, ni watu ambao wamekuwa wakituunga mkono, lakini pia tumepokea pia udhamini wa maji siku hiyo na vinywaji kutoka ndugu zetu GSM Beverage, kwamba kampuni ya vinywaji kutokea pale GSM pia watatudhamini vinywaji kuhakikisha kwamba watu wa marathon wote wanaokimbia basi wanakidhi na wanakata kiu kupitia maji ya GSM. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Security watatoa ambulance pamoja na ulinzi.
Okay, tunashukuru sana. Lakini pia tumeambiwa tuna K4 Security watatoa ambulance na ulinzi, watatudhamini. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawakaribisha sana. Asante sana. Lakini pia tuna Toyota Tanzania, magari yote ambayo yataongoza misafara itabebwa chini ya Toyota Tanzania. Tunawakaribisha sana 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 kuhakikisha kwamba tunashiriki nasi. Lakini niwatangazie kwamba mgeni rasmi wa siku hiyo atakuwa ni makamu wa pili wa rais wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndiye atakayekuwepo na ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, tunawakaribisha mno, na niwaambie kabisa tumekidhi vigezo vyote. Mathalan, mbio hizi mshindi anakuwa anachukuliwa rekodi moja kwa moja kwenye rekodi ya dunia, kwa sababu unavyokimbia, unavyofika pale kuna mitambo maalum ambayo tumechukua kutoka Afrika Kusini.
ambayo itakuwa ina monitor kila anayekimbia. Akifika pale anachukuliwa, anaingizwa moja kwa moja kwenye rekodi kwamba kakimbia kwa kilomita kwa dakika kadhaa, sekunde kadhaa, ameshinda hivi. Kwa hiyo hatuna kona kona. Sisi ni bunge na tunataka tufanye vitu kwa kiwango cha kimataifa, na kwa sababu tumeshapata hadhi na ithibati ya kuwa ni mbio ya kimataifa, basi kila kitu tunavizingatia. Kwa kisha hawa wakimbiaji wanaokuja kukimbia wanachukua zile records ambazo zinaenda kutumika kwenye mashindano ya kimataifa. Wakimuuliza ulimewahi kimbia wapi, akasema Bunge Marathon, wanaingia kwenye mfumo basi wanamsoma. Kwa hiyo mbio yetu imeunganishwa na mfumo wa rekodi na rekodi ya chama cha riadha duniani. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa kwetu na tunafanya hivi kwa ajili ya kuiheshimisha mbio, lakini pia kufanya watu waipende zaidi Bunge Marathon. Silent Ocean tunawashukuru sana, lakini chama cha riadha tunawashukuru zaidi kwa sababu pia wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Kwa hiyo tunaamini trend inaendelea kuongezeka. Matamanio yetu watu wafike 5,000 plus. Hadi leo tumesema hadi leo tumefikisha watu zaidi ya 4,000 na kitu. Tunaamini hadi kufikia siku ya tarehe 18 tutakizi mahitaji ya Bunge Marathon mwaka 2026. Mahitaji ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Zungu ambaye pia ni mwanamichezo kingulinguli kweli kweli hapa bungeni, ni mmoja anayehamasisha sana hili jambo lifanyike. Jamani, asanteni sana. Kama kuna maswali tunawakaribisha. Zaidi kuna mbio zingine. Mkimbiaji yeyote hajikimbizi tu kwa ajili anataka kufurahia kupata pesa. Ana malengo. Malengo yake ni kwenda kwenye mbio zingine zaidi. Lakini mengine malengo tulionayo ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye swala la kudumisha afya na kufanya nini. Kwa hiyo wakimbiaji wote tuna take records nao, na watu wa riadha wanachukua wale majina na wanawafuatilia kwamba ameenda wapi na anafanya nini ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye mbio zinazofuata. Asante. Kuna swali lingine? Dakika zetu zimeisha. Watu wa Clouds nyuma, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa James Mkumba, natokea House Media.
Ndio.
Swali langu ni kwamba tuliona marathon iliyopita mlichangisha fedha kwa ajili ya kwenda kuchangia ujenzi wa shule ya wavulana. Labda malengo yamebadilika, lakini pia kama hajabadilika, msimu huu malengo yake ni yapi hasa mara baada ya marathon?
Asante. Sisi marathon yetu zina matukio mbalimbali. Na nitumie nafasi hii pia kuhamasisha Watanzania kwamba kupitia marathon hii tutakuwa na kampeni ya damu salama. Kwa hiyo wote wanaokuja tunaomba sana mchangie damu salama kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba watu ambao wana changamoto za wamepata ajali, wamepata shida, wanahitaji wa damu, basi wanazipata. Kwa hiyo watu wa benki ya damu salama watakuwepo pale kwa ajili ya kuunga mkono. Lakini pili, tunafanya marathon hii, fedha tukazozipata kuna mfuko. Kumbuka bado tunaendelea kujenga sekondari, lakini bado kuna mambo mengine ambayo Mheshimiwa Spika atatangaza baadaye ni nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo kuna malengo ambayo tutakuja kuyaweka vizuri baadaye na mtakuja kuyafahamu. Lakini vile vile mfahamu hapa mbele pia tuko na katibu wa Bunge Marathon, dada yetu Latifa. Yeah. Ni mbunge mwenzetu, alikuwa bunge vijana, tuko naye na ndo katibu wetu kwenye Bunge Marathon. Asante sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi na utu.
Kuna swali lingine?
Yes.
Karibu.
Yeah.
Mwaikenda.
Naam. Mimi nilikuwa nataka kujua tu ushiriki wa watu wenye ulemavu umeuzingatia, na kuna vigezo na kuna zawadi zao?
Sawa. Na nadhani tuna historia nzuri. Hata mwaka jana watu wa ulemavu walipata zawadi, tulifanya hivyo kwenye marathon yetu, na hata mwaka huu tumewazingatia, hata mwaka juzi tulifanya hivyo, na hata mwaka huu tumezingatia. Watu wa ulemavu wanakaribishwa, na mmoja kati ya watu wenye ulemavu anafanya kampeni kubwa pia hapa Dodoma kuhakikisha kwamba walioko karibu wanashiriki watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaamini watashiriki na zawadi yao imeandaliwa. Lakini pili, tunataka kukizi vigezo vya marathon pia kwa kuhakikisha kwamba watoto wanashiriki. Kwa hiyo tunakoelekea huko pia baadaye tutakuwa angalau na siku moja kidogo nyuma kwa ajili ya watoto kushiriki kwenye marathon ya Bunge Marathon. Sisi ni bunge la wananchi, sisi ni bunge la watu wote ikiwemo watoto. Asante. Kuna lingine? Karibu.
Asante. Naitwa Leonard Mwacha, natokea Channel 10.
Ndio.
Bunge Marathon ni moja kati ya platform ambayo inatoa vijana wengi na wanafanya vizuri sana hata kimataifa.
Ndio.
Lakini kimsingi bwana mmoja, wewe ni kijana, mwanadada ni kijana na mpo kwenye chombo kikubwa cha maamuzi.
Ndio.
Huoni sasa tufanye uchemuzi wa kuweka miundombinu mikubwa na mizuri ambayo itaendana na vijana ambao wanafanya vizuri kwenye marathon? Sababu ukiangalia viwanja hatuna, lakini pamoja hatuna viwanja lakini bado wanafanya vizuri na Bunge Marathon wanafanya vizuri. Huoni kwamba sasa ni muda sahihi sasa ambapo kwenye vyombo vya maamuzi kuleta chachu kwenye uwezekano wa kuwa na miundombinu sahihi ambayo inaendana na hichi ambacho tunakifanya?
Tunalichukua, ni wazo zuri na sisi kwa kweli tunaliona, lakini tunaona Mheshimiwa Rais akichukua initiatives na jitihada kuhakikisha kwamba michezo inakuwa, na moja kati ya katika nchi yetu sisi ni moja kati ya nchi ambayo viwanja vyetu vyote ni Olympic stadiums.
Olympic stadiums ni viwanja ambavyo vinaweza ku accommodate michezo mbalimbali, ikiwemo uwanja wa Taifa unaweza ku accommodate riadha. Uwanja unaojengwa pia wa Arusha una accommodate football pamoja na riadha. Tunachokiamini ni kuwa na hizo schools ambazo zinazidi kuwakuza zaidi hawa wachezaji kuweza kufanya vizuri baadaye. Tunaamini hiyo serikali inajua na inaenda kulifanyia kazi. Tumelipokea. Aha. Jamani, asanteni sana.